Baada ya mvua nyingi kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Kenya, visa kadhaa vya watu kusombwa na maji, madaraja kubomolewa na kasi ya maji, na baadhi ya mabawa na mito kuvunja kingo zake, hususan katika maeneo ya pwani, hasa gatuzi dogo la Lungalunga. Leo kituo cha habari cha Key TV Kenya tumekita kambi katika gatuzi dogo la Matuga, wadi ya Wang'ombeni, katika kijiji cha Chirongo, Kombani, kaunti ya Kwale, ili kutumia nguvu za kamera kukuonyesha taswira kamili ya ziwa la Chirongo. Karibu, jina langu ni Mwajenjewa Suleiman Diani na mpiga picha wangu ni ndugu Kennedy.
Na hapa niko katika kijiji cha Kirongo ambapo nyuma yangu hapa kuna ziwa linaitwa Ziwa Chirongo, kilomita 1 kutoka Kombani pale ambapo Mkombani Market Center, ambapo ni mita kama 300 hivi kutoka pale barabara ya Mombasa Lunga Lunga ama Mombasa Horohoro. Kwa hivyo hapa hii ndio taswira tu kamili ambapo ziwa ambalo tunaliita ziwa la Chirongo limeweza kupata maji mengi zaidi, na hii ndo hali halisi ambayo tunapata wakazi tu kadhaa ambao walikuwa wamenunua ploti zao wakaweza kujenga, lakini sasa hali ndivyo ilivyo. Ndugu mtazamaji, jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani, nitakuwa nakupatia taarifa zaidi. Ni kumbuka tu kwamba hii ni mvua ilionyesha tarehe 16 na 17 mtawalia, na hali ikiwa kama ilivyo.
Ni taswira iliyo wazi, nyumba zilizoko pembezoni mwa ziwa hili zikiwa zimelowa maji furifuri. Wenyeji wa kijiji hiki cha Chirongo hawana la kufanya ila tu kumshukuru Mola kwa kuwa bado ni wazima na hakuna kisa cha mtu au mfugo kusombwa na maji, ila hali bado ni tete kwa baadhi ya wakazi ambao nyumba zao zimejaa maji pomoni. Tunampata ndugu Yusuf kwa njia ya simu, miongoni mwa waathiriwa, akieleza mkasa huu jinsi ulivyomfika.
Hello.
Hello ndugu Yusufu,
Naongea na nani ndugu?
hapo unaongea na Mwajenjewa Suleiman kutoka Key TV Kenya. Unifahamu Key TV?
KTV, naifahamu na naijua vizuri. Vipi?
Okay, nakupigia simu hii kwa sababu sasa hivi niko katika kijiji cha Kirongo hapa ambapo kuna ziwa linaloitwa Chirongo na nimeweza kuona nyumba kadhaa ambazo zimeweza kunywa maji mengi sana, lakini baadhi ya wenyeji wakanipatia namba yako tuweze kuongea kwa sababu wanasema wewe ni miongoni mwa wale ambao nyumba zao zimeweza kuathirika.
Kuna tatizo mwenzangu?
Ni kweli?
Bwana, mwanzo inaniuma sana kwa sababu saizi kiukweli naishi maisha ambayo sijazoea kabisa.
Okay, sasa hivi uko wapi?
Mimi saizi niko Msambweni ndugu yangu.
Msambweni nyumbani ama Msambweni unaishi vipi kwa sasa hivi?
Hapana, Msambweni sio nyumbani kwa sababu nyumbani sio huku, nyumbani ni huko ndani ndani kabisa. Sasa huku ni kwa sababu haikai sasa, nilikuwa sina otherwise, ndio nikaamua tu kufika huku ili at least nipate chumba niweze kujikimu kwa muda huu.
Ndio. Na ndugu Yusufu, labda ilikuwaje mpaka ukatoka huku kwenye nyumba yako kwenda huko? Kwa sababu najaribu kuuliza kama haya maji ndio yalikuamsha ukatoka ama ilikuwa mchana?
Mi kiukweli kipindi mvua inanyesha siku ya kwanza, leo ni majuzi hayo, hata sikuwa karibu, nilifaa kupiga simu tu na majirani wakaniambia kama mambo yanaharibika.
Ndio.
Yaani kiukweli nimeingia hasara kwa sababu nilipotoka kwenye nilikuwa mpaka nafika pale ilikuwa kama masaa saa moja moja usiku, na kiukweli tayari mambo yalikuwa yameharibika nyumbani, kwa sababu kama venye umeona saizi maji yamepungua, lakini hapo juzi maji ilikuwa yameingia na kwenye madirisha bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nikabahatika kutoa vitu kadhaa, lakini kiukweli yani nimeingia hasara kubwa.
Na labda kulikuja shirika lolote labda kuweza kukupatia msaada ama kufikia sasa haujafikiwa na mtu yoyote?
Hapana, si chochote ndugu yangu, kama kuna uwezekano wa kweli nisaidike mpaka At least hata kama sita vile vitu vyangu sitapata vyote, lakini pengine ni hata kama ni robo tu ya vile vitu vyangu tena nitashukuru sana. At least kuna mashirika mengine kama vile Red Cross na kama serikali yetu ya Kwale hii kama inaweza ikanisaidia, basi at least naweza.
Ndio.
Hapo ndipo kikomo mwa makala yetu ya siku ya leo. Mimi nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Mwajenjewa Suleiman Diani. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @keytvkenya.